Klabu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa Simba pamoja na Yanga zimezindua rasmi jezi zao ambazo klabu hizo zitatumiwa katika michezo ya kimataifa Afrika. Simba ndio walikuwa wa kwanza kuzindua jezi zao ambazo zitatumika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi ya nyumbani ikiwa ni nyekundu kama kawaida, jezi ya ugenini ikiwa ni nyeupe kama kawaida, lakini pia jezi ya ziada ama third kit ikiwa ni ya rangi ya light blue. Simba itacheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos ya Angola Novemba 27 uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watani zao Yanga nao hawakukawia wakazindua jezi zao ambazo zitatumika katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Jezi ya nyumbani ikiwa kama kawaida ina rangi ya kijani na nyeusi mabegani, jezi ya ugenini ikiwa ina rangi ya njano iliyopauka ama gold kwa mbali, lakini pia jezi ya ziada ikiwa na rangi ya blue na nyeusi. Yanga itacheza mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman Novemba 26 uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwingineko, ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara kuendelea leo hii, mchezo mmoja ukipigwa kunako uwanja wa KMC Stadium kati ya Simba Queens dhidi ya Gates Program majira ya saa 10 kamili jioni. Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wanaongoza msimamo akiwa na alama 12 baada ya kucheza michezo minne. Pia Gates Program yeye anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 6 baada ya michezo minne. Lakini pia klabu ya Yanga Princess imepata ushindi wake wa kwanza baada ya kumchapa Fountain Gate Princess bao 2-1. Ushindi huo unaifanya Yanga Princess kufikisha alama 6 baada ya kucheza michezo mitano, akitoa sare michezo mitatu, akipoteza mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Katika mchezo huo mabao ya Yanga yalifungwa na mshambuliaji Ariet Odong raia wa Ethiopia, na bao la pili lilifungwa na Neema Paul ambaye yeye ni Mtanzania. Kwingineko, michezo ya kufuzu fainali za AFCON 2025 nchini Morocco zilitamatika hapo jana. Tayari timu 24 zimeshafuzu AFCON na timu hizo ni pamoja na Morocco ambaye atakuwa ni mwenyeji, Burkina Faso, Cameroon, Algeria, DRC Congo, Senegal, Egypt ama Misri, Angola, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire, Gabon ambaye Gabon AFCON iliyopita hakuwepo, lakini pia Uganda naye pia AFCON iliyopita hakuwepo, South Africa, Tunisia, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Mali, Komoro, Sudan, Benin, Tanzania, Botswana pamoja na Mozambiki. Ni hayo ndio mataifa ambayo yameshafuzu AFCON mpaka hivi sasa. Lakini pia ligi ya Tanzania imetoa wachezaji ambao mataifa yao yanawakilisha AFCON na mpaka hivi sasa wachezaji ambao mataifa yao yanawakilisha AFCON na ambao huwa wanaitwa kwenye timu zao za taifa ni pamoja na Aziz Ki ambaye ni nyota wa klabu ya Young Africans, huyu anatokea taifa la Burkina Faso. Valentin Nouma ambaye anapiga kunako klabu ya Simba naye pia anatokea taifa la Burkina Faso. Steven Mukwala huyu naye anatokea pale Uganda, lakini pia Khalid Aucho nyota wa Young Africans naye pia anatokea pale Uganda. Prince Dube raia wa Zimbabwe, huyu anakipiga kunako klabu ya Young Africans. Kennedy Musonda, Clatous Chama pamoja na Joshua Mutale, hawa wote wanakipiga, hawa wote ni wa Zambia, lakini Kennedy Musonda pamoja na Chama hawa wanatoka Young Africans, lakini Mutale anakipiga na klabu ya Simba. Lakini Djigui Diarra huyu anaiwakilisha timu ya taifa ya Mali, lakini pia anachezea klabu ya Yanga. Mohamed Mustafa golikipa wa Azam Football Club anaiwakilisha timu ya taifa ya Sudan, lakini pia Amade Momade kutoka kule Msumbiji ambaye anapiga katika klabu ya Namungo naye anawakilisha timu yake ya taifa kwenye michuano ya AFCON 2025 nchini Morocco. Bana, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mchezaji wa soka kutoka nchini Kongo Dieumerci Mbokani ameachwa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Merin Tesa baada ya kustaafu kucheza soka la kulipwa. Mrembo huyo amesema na nukuu, "Sitaki tena uhusiano na Dieumerci kwa sababu nina imani kuwa hatakuwa na pesa tena za kukidhi mahitaji yangu." Ni hayo tu kwenye mchezo siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhani Hassan na hii ni Itigi TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Asante sana.